Tikiwa amewekania kwamba mimi leo usiku nataka kufanya nini, ataka kuinuka, lakini akapitikiwa. Kuna ngoja njaribu, na leo inshallah mimi nitafanya nini, nitainuka. Ngoja na mimi nijaribu niinuke. Ni nia si nia? Lakini nia yenyewe, nia yenyewe hakuna mwenye sauti. Nia yenyewe 50-50, hupati. Lakini inshallah meazimia, nimeweka na alam, sijui akaweka na nini, akaweka na nini, inshallah leo na mimi sitokosa kuinuka. Ewe mwenye lake hawati hakuinuka, atapata thawabu. Mtume asemaje? Wa innama likulli mri'in ma nawa. Ule sahaba aliweka senti kibengini msikitini kutoa sadaka, mwanawe akiingia akitia mkono kibengini akapata senti, akaja nyumbani akamwambia, ba, leo nakwenda msikitini nikapata shilingi 100. Ah, mmeiweka mimi hiyo ghairaka arat, mimi nimemkusudia mtu sio kwa wewe. Akamwambia, na mimi sitaki kujua, sio umeweka ni msikitini, wewe umetoa na mimi nimetukua. Faqtasama inda Rasulullah, akamwambia tutakwenda kwa Mtume. Baba alikiitwa Maan, mtoto akiitwa Yazid. Akamwambia Rasulullah, mimi nimeenda msikitini, nimeweka sadaka kusudia maskini, nimekuwa huyu mwanangu, kumbe ndo kazi yake, akia kuangalia kibenki kuna chochote, akitia mkononi kibengini ile ile senti niliyoweka mimi. Akamwambia laka ma nawaita ya Maan wala kama akhadta ya Yazid, Mungu amekupa kwa nia yako. Ndo ile cha kitwani kimeangukia. Betoa kwa nia nzuri, kimfikie yoyote, Mungu atakulipa kwa nia yako. Ndio jamanini, hakuna katika Uislamu mlango mpana kama mlango wa nia. Na ndio Mtume akasema niyatul mu'min khairun min amalihi. Muumini hutoa 100 akatamani atoe 1000, lakini iwe kweli watamani, sio wewe una 100 na 1000 unaona nikitoa 1000 nyingi, ngoja nitoe hii 100, kisha nena tamani ningekuwa naitoa ni 1000, sio nayo toa nia. Ukiwa mkweli utapata, ukiwa si mkweli hupati. Naam.
Wazazi wangu.
Wazazi wake na wazazi wake futari yao, yani kile futari hupika kwa kazi ya haramu, wana kazi ya haramu hufanya, ndio wakapata pesa. Yani pesa zao za haramu tupu, huzanya shizi, yani huzanya pombe, wana kazi ya baa, umefahamu? Ndio wakapata pesa ya kulipikia futari. Ikiwa una uwezo wa kwenda kufuturu pengine mbora, huna uwezo sasa utakula wa? Utakula wa? Unaambia shekhe basi ni kula kwako. Si mtihani ono. Ikiwa una uwezo wa kuweza kula pengine ni bora. Bora nenda katafute pengine ule. Na jamanini, wateni ni muwazi. Wallahi kuna Waislamu hawana futari, hawana mahala pa kufuturu, na kuna Waislamu humwaya futari. Wallahi kuna Waislamu hawana futari na kuna Waislamu humwaya. Tutakwenda kuulizwa, thumma latusaluna yauma idhin, kwa nini ulimwaga ifutari? Kwa nini fulani jirani yako alikuwa hana futari? Tuna masuhulia makubwa ndugu zangu, tuna masuhulia. Kuna watu asubuhi hufunga hawajui kula daku, hawana chakula daku. Jukumu sisi Waislamu ni jukumu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye kwamba amebahatika kuwa miskini hapati kula halali kupitia wazee wake, Mwenyezi Mungu atamtolea ndia, lakini yeye hana makosa ikiwa hana sehemu, yani ikiwa hana mbinu mbadala hana makosa. Sasa kitinanda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameruhusu, faman turra fi ghaira baghin wala adin fala ithma ale. Lakini pia naye ale kidogodogo, sio nene tamu. We kula kwa ajili ya halali, kula paka ushibe. Cha shubha kula kwa kiasi cha kuzuilia nini? Ndio msikitini kufungua mwadhini. Manake mashallah msikitini Mpaka sasa kheri iko, huyu huyu jana hichi, huyu jana hichi, huyu jana hichi, huyu. Alhamdulillah, Mungu aizidishe ni kheri. Kuna watu hawakosi msikitini, mashallah. Fanyeni. Zamani mimi nakumbuka ilikuwa hakuna nyumba isopeleka msikitini chakula, hakuna, hakuna nyumba isopeleka jirani yake chakula. Wajua sisi tumenukia tukifuturu futari nyingi, lakini zote hazipikwi nyumbani. Huyu atatuletea hichi na sisi tutampekea hichi. Wewe ile kaimati uipikao utapeleka nyumba tano, na wewe utapokea vyakula aina tano nyumba tofauti tofauti. Sisi tukiona mashallah, ma mpika kidogo, lakini hii si hakupika, metewa. Umeona nini nyoyo zilivyokuwa zapendana. Ramadhani watu walikuwa wana imani aina tofauti, wallahi tofauti, ajabu ajabu. Na sasa we subhanallah, jirani na jirani hawaalikani. Mi pale kwangu lile jumba tuko nyumba karibu 10, hakuyajaliwa mi kumwalika mwendani wangu na mwendani wangu nialika mimi. Pengine wengine hata si wayuyu nani uketi mwaka wa 5 uketi pale ya kila mwa rabi rabi. Tuko Kenya, tuko Ulaya, lakini yo Kenya imeshinda Ulaya. Naam. Ushinde nini? Pesa au gari? Yafaa ikiwa unataka kushinda moto. Ni kamari ni bahati nasibu, ni kamari. Ukinunua hushindi gari, ushinda moto. Ujue innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna saira. Kwanza wala moto na utakwenda kuingia sair. Sair ni moto ambao kwamba haufifii saa zote. Si una ule moto saa nyingine kama ule moto wa welding, utuona ufifia, ndo sair ule. Tutasaar saa zote uroroma. Hatari mambo ya kamari haya, mambo sport pet, sport, angule sport pesa na nyingine angule hii ha? Batika, betika, ehe, hizo zote maina yote hayo, chochote ambacho utatoa kuna uwezekano wa kupata au ni kamari hiyo. Ni kamari, ni haramu. Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani, rijzun min amali fajtanibuhu. Naam. Na asokuwa Muislamu hakuna ndoa hoyo, sio ni sawa, haiswihi ndoa hoyo hata ukafungishwa Maka. Hakuna ndoa ya mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume asokuwa, haitwi ndoa hata ukafungishwa ndani ya Alkaaba, haitwi ndoa hiyo, huitwa ni zinaa. Sasa swala lilobakia ni moja, tumemsilimisha sawa, manake yani sisi tuna shida, hatuna Waislamu mpaka tuzenge wenye kuwasilimisha. Utamsilimisha siku ya pili umuone akishakusilimu hapa msikitini, mashallah, ashhadu an la ilaha, oh, I'm so happy to be a Muslim. Keshole hana cha Uislamu wa mtana wala wa usiku. Mbea si dini, dini yake sasa. Lakini wewe uliambiwa utafute mwenye dini yake. Jamani, katika ndoa hukuambiwa olewa na Muislamu, umeambiwa zengea Muislamu mwenye wewe Muislamu mwenye dini, wewe Muislamu umeambiwa tofautisha. Henda kutuletea tuna huyo ahlul kitab. Uliambiwa wewe Muislamu umeambiwa zengea mwenye dini ya kisasa, utuletea ahlul kitab hata wewe ahli dictionary. Tumcheni Mungu jamani, tusiangalie matamanio haya ya dunia. Innamal hayatu dunya mataa wala al-akhiratu khairun wa abqa. Sasa dunia ini, qul mata'u dunya qalil qalil, wallahi qalil, ni machache sana. Angalia wewe utaona wate bwana, hasa maisha kuishi na mwanamke. Wajua mwanamke waweza kuona hakuna kama yeye, mimi baba atake asitake shauri yake. Ukawa wewe tayari kuudhi babako, kuudhi mamako kwa ajili ya mume au kwa ajili ya mke. Siku ya pili ule mume akakukoma hapa, urudi kwa nani sasa? Kisha wengine usingizia vile mmekosa roho, ni vile baba alikuwa hataki. Ni ule mwanamke alikuwa sie, ni ule mwanamume alikuwa sie. Ule mwanamume ndo alikuwa sie kitambo, si babako. Babako amekukataza tu kwamba akupendelea, lakini wewe sasa umeona saizi umeona nyee au umeona figa au umeona mato au umeona meno, khalasu hakuna kama mimi Mimi sitopata. Akifa kesho, kesho leo nitakuolewa au nitakuoa. Wewe neno hupati, mbona umpata mwingine? Au ameingia kwa kaburini akatoka upande wa pili. Kudanganya roho tu. Tuweni makini. Maisha ya dunia taka ukuwa makini, ulifanyalo liangalie natija yake mbeleni. Lina natija gani? Mambo kuozesha tu, ayae tu, ndoa amekuya madamu amesimama na gari pale zuri. Tena sisi Waislamu wallahi tuna mambo mengine huenda yakakufikisha kwenye shirikina au kumkufuru Mwenyezi Mungu. Amekuja kijana maskini mwambie atamlisha nini? Amekuja mtu tajiri hana dini mwambie Mungu utamuongoza. Yaani Mungu aweza kuongoza alokupotea, hawezi kumfanya tajiri alokuwa maskini. Kwani afanyisha utajiri nani? Mwenyezi Mungu. Aongozaye nani? Lakini Mungu aweza kuongoza tajiri mpotevu, hawezi kumfanya maskini awe tajiri. Tajiri likiwa limepotea, inshallah Mungu atamuongoza, ndiye inshallah ataingia kwenye, inshallah baadaye atakuwa mtu sasa, inshallah. Lakini ule maskini ambaye inshallah atakuwa tajiri, inshallah atapata nyumba, inshallah ya mwenye kula hana, walideni mtuzi, walideni mtuzi qardha, atakwenda kumlisha nini? Atamlisha nini? Wayuana wao watalisha nani? Sina haja mimi kukuambia watalisha nani. Wewe waozesheni tu. Ya akhi, katika nikaha angalia Mtume swalla sallam asema mmoja katika watu Mwenyezi Mungu ametukua agreement. Unajua maana agreement? Ahadi. Yaani Mungu anasema hiyo it is my responsibility. Mimi nitakuwa responsible na nitatukua responsibility ya kumfanya mtu ambaye ataoa kwa ajili ya kujistiri nimpe maisha mazuri. Yoyote anayeoa kwa ajili ya kujikataza na machafu, Mungu ametukua dhamana. Lakini nifahamu ni vizuri, hajasema anaongeza. Sema ngoja mimi nimeoa hata niongeze. Hakutukuliwa dhamana anaongeza. Niweke wazi hapa. Niweke wazi. Niweke Mungu sema, ustadhi ametupa hadithi ile bwana, ukioa ataka kujistiri, Mungu ametukua dhamana atakupa uwezo. Ukioa kwamba huna mke, unaye zuia hapo hapo. Ngoja akufungulie ndo ongeze. Tumefahamu? Dhamana. Wajua maana dhamana Mungu kana haqqan ala Allah, ni lazima kwa Mwenyezi Mungu ayughniyahu, ampe utajiri, ampe uwezo wa kuwezesha kuiendesha ile ndoa. Ukijiona wewe umeoa na mambo yako msobe msobe, tatizo liko kwenye nia yako. Annakihu alladhi yuridu iffa, Mtume swalla sallam asema yule anayeoa kwa ajili ya kutaka kujikataza na machafu, nia yake. Huyo ukiwa na nia hii ni Mungu kufungulia akaunti. Naam. Ritadi hata kwenda kuliangalia usende. Yahi, aloritadi ana hali mbaya. Aloritadi katika Uislamu ni mtu hafai kuamiliwa muamala wowote uliokuwa mzuri. Ukimwona ameanguka mwate hapo hapo, simsaidie kwa lolote. Asokuwa Muislamu mpeleke hospitali na mlipie pesa. Mtu hajasilimu mpeleke hospitali na mlipie kama una uwezo. Lakini mtu alikuwa ni Muislamu akatoka kwenye Uislamu, wewe usimsaidie, wala ukimjua atakaye kumsaidia mkataze pia asimsaidie. Hakuna kitu kibaya kama kumkataa Mungu baada ya kumjua. Siku zote mimi nitanena murtadi hakuna nafasi katika Uislamu ila moja, kumconvince arudi basi, kumconvince arudi katika Uislamu basi. Lakini ati kwa ajili sijui nataka msaidie hakuna A wala B wala Z. Naam. Sasa mimi kwanza tujue kumlipia mzazi. Mzazi alikuwa ajilipie mwenyewe, hawezi ni mtoto. Lakini haipendezi mtoto kuuliza, je, mi kumwangalia babangu lazima? Sasa kwa wewe humwangalia babako utamwangalia na? Yaani kuna mambo mengine usikitisha wallahi. Kuna masala mengine yani ni alama tu kuonesha wewe kijana wewe huna imani. Mungu asitupe vijana namna hiyo. Yaani mtu aje akwambie sisi tuko watatu na mzee hana tena kazi, kila mmoja jukumu lake ni lipi? Ukimuulize tule, nyinyi mko watatu, wewe babako ataka kupende kiasi gani? Ah, nipende full version. Sasa wewe unataka upendwe na babako full version, lakini wewe unataka kumtumikia kwa percentage, ni sawa namna hiyo?
Tujalie sasa babenu ana uwezo, nyinyi hamuna uwezo. We ungependa babako akusaidie kwa kiasi gani? Nyinyi mko watatu, akupe 1/3 katika mali? Unajua kuna mambo masala mengine sisi tuwauliza si ya ukweli. Mwanamke atakuja aulize, ustadh, ni uadilifu mume atakuwa amefanya uadilifu kule akenda ukaa sana huku hendi sana. Si kweli hilo swala. Lau akia kwako ungeuliza hilo swala? Ule mwanamume ayao kwa mkewe kawa kuanzia ingie atateka na mkewe mpaka atoke, hawezi kuuliza swala. Ustadh, yafaa mume akija kwangu saa zote tutekeshane masaa 24? Lakini sasa kinyume, mume wangu akija hacheki kabisa huku, ni sawa? Ni uadilifu hiyo? Kuna umuulize wewe, lakini akija kwako yuala vizuri, mashallah yuala vizuri sana, yualala vizuri, yualala. Mbona huniulizi akilala vizuri ni uadilifu? Lile la sawa haliulizwi, lile lenye naye atakiwa uulize full version, yani uliza hili na hili na hili. Mume wangu kuniletea mimi mwanzo nguo zaidi kabla wale wengine, ni sawa? Hilo hatauliza. Wakati ikichelewa yeye ndo atauliza, mimi kuletewa mwisho nguo zaidi sawa? Lakini kuletewa mwanzo haulizi. Na Mungu atuambiaje? I'dilu huwa aqrabu. Aya nyingine anambia walau ala anfusikum, uadilifu hata kama jambo la tuhusu sisi wenyewe tufanye uadilifu. Haya, sasa bado hatuyajibu. Ilikuwa swala ni kumtolea mzazi wako kibaba. Mimi babangu hafungi, ataka atoe kibaba kila siku nusu kilo. Sina uwezo, naweza kusubiri mpaka mwisho wa Ramadhani? Na waweza hata baada ya Idi waweza kutoa, haina tatizo. Ile awezaye kila siku atoe nusu kilo, asoweza asubiri atakapopata. Kama Ramadhani siku 30 kilo 15, kama 29 kilo 14 na ngapi na nusu, ongeza na wewe kufanya 15. Kama wataka gawanyia watu 30, waona kazi mpe mtu mmoja, mwate ile wali paka nene basi. Mwambie wewe umeniletea mtena kitoweo, mwambie nenda markiti kanunue. Kisha utaniambia nanasi. Mwisho utaniambia nitakupikie. Basi haba amekupa unomtee, shukuru. Naam, mpe mzee. Bado ikiwa hajaswali swala za siku kabisa, hajaswali hata swala moja katika siku. Kule kukosa swala kuna mambo mawili, kuna kukosa kwa udhuru, kuna kukosa bila. Swala yoyote ulioikosa bila ya udhuru, swala yoyote ulioikosa bila ya udhuru. Na twajua nyudhuru za swala ni ngapi? Mbili. Nyudhuru ya swala iko ngapi? Mbili. Kulala na kusahau. Kulala si kila kulala, kulala kabla ya wakati ni udhuru wa swala. Kulala baada ya wakati si udhuru. Sijui mmenifahamu hapa. Siseme tu tunsoma, maana yake wana sisi raha ule ulosoma walosoma ujanani pia si haba, ngao kwambia nakumbuka ustadhi alikuwa akisoma kwenye safina adharu swala thnani an-nawm wa nisyan. Basi ameshika hapo kulala. Sasa saa nyingine mmeagana nawe naye akakwambia pole bwana, alikuwa amelala. Pole gani bwana umeniweka? Kulala yenyewe ni udhuru wa swala. Akamwambia ni udhuru wa swala kwa sababu swala ya Mungu na anaelaza watu nani? Ndio kwake ikawa ni udhuru. Kwangu ukiniahidi usilale baba, ukiniahidi usilale, ukilala mimi nitakwambia umevunda. Kulala si udhuru wa ahadi, kulala ni udhuru wa nini? Na sababu kuwa ni udhuru wa swala kwa sababu swala ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, na anaelaza watu nani? Usinitie mimi ndani huko. Ukiahidiana na mimi tia zifiniko uwe namna hii. Hakuna kulala, shauri yako. Mimi sikukubali. Hakuna udhuru wa promise ni kulala. Kulala ni udhuru wa nini? Alalao kabla ya wakati ni udhuru. Alalao ndani ya wakati lazima alale na yeye ana confidence more than 100% kwamba atainuka kabla wakati hauja. Ukimalizika si udhuru, kwa sababu tayari kwa swala ishakulazimu. Sasa kama sasa alasiri tayari, lala inuke mpaka alfajiri, shauri yako, haina neno, kwa sababu ulilala kabla ya. Sasa umelala kuanzia sasa, ukiinuka saa 9 usiku kuna alasiri, kuna magharibi, kuna nini, kuna isha. Uswali vipi? Anza magharibi, baada magharibi nini? Ewe anza alasiri, baada alasiri Nisaidieni jamani, nile kitu anacho pia kimechoka. Anda alasiri, baada ya alasiri magharibi, baada ya magharibi ishai, kwa sababu zote umezikosa kwa udhuru. La, mimi nililala kuanzia sasa, nikiinuka saa 9 ya usiku, lakini kumbe magharibi niliinuka mimi, nilipoinuka sanga saa 1, haya saa moja, saa moja ya sanga magharibi mshaadhiniwa. Oh, saa 1 magharibi. Sasa nimeinuka magharibi, sikuinuka, nikarudi tena, badala ya kuinuka kwenda kuswali nikarudi tena kulala. Kiinuka saa 9 ya usiku, kuna kiinuka ni alfajiri. Nimekosa swala ngapi? Tatu. Mimi nimeinuka alfajiri, swala ngapi zimenipita? Nimeinuka alfajiri 4. Nimeinuka alfajiri, swala ngapi zimenipita? Swala gani na gani? Alasiri, magharibi, isha. Je, zote zimenipita design moja? Haa. Mbili kwa udhuru, moja bila udhuru. Kwa hiyo mwanzo nitaanza ile ambayo bila udhuru. Nitalipa nini? Ya akhi, mko wapi nyinyi? Sijui usinisikiza mimi. Sikiza tena kwa makini. Kama kuna wengine hapa waonesha hawajafahamu. Nzuri vijibu, usiogope kujibu, ndio nitakujua umefahamu. Mimi nimelala kuanzia sasa. Sasa baada ya swala gani? Adhuhuri. Alasiri tayari? Bado. Nikalala hivi saa 8 ni nikishtuka saa ngapi? Saa 1. Saa 1 saa ngapi? Ya magharibi. Yatakiwa mimi nimeshtuka saa 1 magharibi niinuke nifanye nini? Uswali. Sikuinuka kuswali. Oh, magharibi, oh, vizuri. Kashika simu mwenyewe, ah, vipi? Pole bwana, sikuwahi kutokea. Nikamwambia wewe usingizi ukanituka. Sawa? Maana kuna watu mashallah akishika simu usingizi wendao. Hoyo kalala. Nikiinuka ni alfajiri wadhiniwa. Kwa hiyo nimekosa swala ngapi? Ya kwanza alasiri, ya pili magharibi, ya tatu isha. Swala tatu nimezikosa. Lakini hizi swala tatu nimezikosa kwa design moja? Haa. Mbili kwa udhuru, moja bila, ambazo ni kwa udhuru ni swala ngapi? Swala gani na gani? Alasiri na ya pili isha. Wallahi nyinyi mtakwenda kwenye competition mtashinda katika masala ya fiqhi. Umeonaje? Tukifanya mashindano madarasani watu wanaojua fiqhi, taraji msikiti wangu utatukua namba. Tukamwambia lazima aanze kuswali swala gani yeye? Magharibi. Ana alasiri. Alasiri una udhuru wewe. Hii haraka. Yaani kama gari imepata ajali, mwingine mzima, mwingine injury, utaanza kumtoa upi? Injury. Sema lakini huyu uko mbele, hata naye uko mbele sasa akiwa mbele ndio fanya nini? Akata tikiti wa kwanza yeye. Akhi, sitaka kuangalia injury, majeruhi mwanzo tuwapatilize. Ndio swala yako wa majeruhi ni swala gani? Magharibi. Mwanzo lipa magharibi. Swala yoyote na ukupotea bila ya udhuru yatakiwa immediately ufanye nini? Uilipe. Wewe adhuhuri ukuswali bila sababu, ukuswali tu, huna udhuru wowote. Umekuja msikitini alasiri kuadhiniwa, nianze na alasiri, nianze na adhuhuri? La, maadamu ile swala iliyoingiwa na time bado ina time. Nisikize uzuri. Wewe hukuswali adhuhuri, swala aladhuhuri le umeiata kwa sababu au bila sababu? Jibu lolote, huu si mtihani kwamba nakutilia max. Huu ni mtihani kwamba mimi nitakusahihisha bila max. Ajibio hapati max, apatao hapati max, akosae hakosi. Kwa hiyo jibu, usiogope. Mimi wewe si mimi, mimi najua hukumu yake. Wewe nakutaka wewe, wewe hukuswali adhuhuri bila sababu. Umekuja sasa ni alasiri, alasiri ukakumbuka mimi sijaswali, lakini ulikuwa hukusahau, ni watu walikwambia uswali. Ah, waacha mimi nina kazi bwana. Jeuri, umeata swala kwa jeuri. Sasa wakati wa alasiri wataka je, uswali alasiri mwanzo au uswali adhuhuri? Sasa nakueleza hivi. Kwanza tutakuuliza hii alasiri ina time ya kutosha? Kabla usiseme tu mwanzo lazima nianze adhuhuri.
Kwa sababu kuna swala ya wakati, kuna na swala ambayo kwamba wadaiwa. Isije minka swala ya dhuhuri, humaliza dhuhuri na alasiri nao hiyo ishatoka. Sasa wewe kabla huyatukua deni, mwanzo lipa deni, na usilipe deni kisha na lile ambalo wataka tena deni, afadhali ubaki na deni lile lile. Sasa bwana, shilingi 400 zako, asante bwana, nikupe shilingi 500. Si ungebakia nazo hizo 400? Sasa faida yake nini? Sasa wewe kabla sasa alasiri, magharibi huku kwetu wadhiniwa saa ngapi? Hakuna magharibi ijulikanao kama Ramadhani, maana mtu ukimuuliza yoyote haijui time. Siku hizi magharibi wadhiniwa saa ngapi? 26 watu wafungua, kila mmoja ajua, mwaogopa kujibu tu, mwajifanya tu kila mmoja. Na ikipita 26 hakuadhiniwa, wewe vipi bwana, hebu angalieni kwa kuna pengine hakuna umeme huko msikitini, watu wakali. Hakuna magharibi ya siku nyingine hakuna iwao. Naweza kuadhiniwa kisha kuuliza, magharibi tayari kweli? Sijui wallahi. Sijui tayari. Lakini Ramadhani haimpiti mtu, kila mtu tena huwa tayari ashika namna hii. Ile Allah lao akasema makosa bado. Ndio ushatulisha, utaipanga, utazibeba wewe dhambi. Sasa magharibi kwetu adhiniwa saa ngapi? 12 na dakika 26. Ina maana 12 na dakika 25 bado alasiri iko au bado haipo? Yahi, ile kiwa yaadhiniwa time, manake kabla kuadhiniwa time bado huwa haijaingia. Sasa tukisema 12 na dakika 26 ina maana 12 na dakika 25 bado alasiri. Lakini je, hii time hii yatosha kuiswali alasiri? Haitoshi. Tutakwambia japokuwa haitoshi, swali mwanzo swali alasiri kisha utailipa adhuhuri. Lakini la 12 na dakika 26, 12 kamili dakika 26 naweza kuswali alasiri na adhuhuri siwezi? Mwanzo swali adhuhuri kisha ndio utaswali alasiri. Yaani ikiwa umebakia wakati wa kuweza kuziswali swala ngapi, basi anza kulipa kisha ndo swali ile ya wakati. Lakini la, hautoshi. Ukiswali hii hii itatoka. Mwanzo ilipe ile ambayo ya wakati. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri hapa. Wallahi masala swala tamu. Umeona nyinyi pia mmechangamka? Sio masala kuoa ya akhi. Na Ramadhani hizi.
Hapo hapo uliza alafu.
Kwa hiyo mimi nao darasa kamili nimeeleza swala ya msafiri, nimeeleza masala, nimeingia kila kipembe. Kwa hiyo ni mlango mrefu wa swala ya, lakini ukiweka title swala ya safari na unakuibadilisha hiyo, niandike vipi utamfurahisha mkeo, watu wote wataingia ndani. Safari, kuna kusafiri ukaambiwa wewe ni msafiri, kuna kusafiri ukaambiwa wewe si msafiri. Hata mimi nikupe summary cha mzee, nikupe short and clear. Yoyote anayesafiri kwenda kokote akinuilia kule anapokwenda atakaa more than 4 days, asi 4 hours. Yoyote anayekusudia kusafiri kwenda sehemu yoyote ambayo ile sehemu ni zaidi ya kilomita kadhaa 78 kwenda mbele, lakini kule anapokwenda akanuilia nitakaa, mathalan natoka hapa nenda Malindi nitakaa zaidi, natoka Mombasa kwenda Malindi, sio hapa watu watajua hapa wapi, yuatoka Mombasa kwenda Malindi atakaa zaidi ya siku 4, isokuwa siku ya kuingia na siku ya yuatoka Maka kwenda Madina atakaa zaidi ya siku 4. Hafai kukusuru, hafai kujumuisha. Sio na siku zangu tatu ulipewa na. Kwa nini maana hafai? Watu katika swala ni aina tatu. Kuna muqim, kuna mustautin, mwanzo kuna mustautin, alafu kuna muqim, alafu kuna msafiri. Watu katika swala ni aina ngapi? Jibuni ndo niwe mko na mimi. Watu katika swala ni aina ngapi? Kuna watu aina tatu. Kuna mkazi wa mui, mkazi Wa mui. Mkazi wa mui maana yake nini? Ni ule mtu ambaye kwamba hasafiri ila kwa dharura, hasafiri ila kwa dharura, huyu huitwa mkazi wa mui, huyu huitwa mustautin. Alafu kuna muqim, kuna ule amekuya Mombasa lakini ana kazi zake, baadaye siku mbili tatu atarudi zake tena Nairobi, yani wafanyi biashara wale wakuya na kuondoka, huyu huitwa muqim. Kisha kuna musafir. Musafir ni ule aliyokwenda mahala, lengo ni kukaa siku mbili tatu, hazizidi siku tatu, ule ndio huitwa msafiri. Yoyote endao mji wowote, lengo ni kukaa zaidi ya siku nne, huyo huitwa muqim. Muqim, mustautin, hajumuishi, hakusuru. Anayekusuru na kujumuisha peke yake ni nani? Msafiri. Msafiri ni upi? Alosafiri kwenda mahala, lengo lake sikuketi zaidi ya siku si tatu nne, isokuwa siku ya kuingia na siku ya kufanya nini? La kwanza. La pili, lazima ile kwanza ajue mimi nenda wapi, sio wenda wache tu nikajitembelee. Ufai kukusuru, ufai kujumuisha. La yakusuru lhaimu, hakusuru yule asojua endapo. Wewe huisi endapo, si mwanzo yuo endapo. La tatu, safari yako iwe ina malengo yaruhusiwa katika sharia, sio nenda World Cup usikusuru, hakuna kukusuru kwa World Cup. Sio nenda Lamu Culture, hakuna kukusuru kwa Lamu Culture. Sijui sino nenda Mombasa show, utabaki na show, usikusuru. Yahi shati tu yayue. Ni mwisho mimi nikalie kawazi. Wenda harusi ni ibada, si ibada? Mmealikwa harusi tarehe 29 Nairobi, ni ibada, si ibada? Lakini wajua harusi ile kuna taarab, kuna rusha roho. Ukenda usikusuru, kwa sababu harusi yenyewe ina nini? Munkar. Wajua kuna kaida katika usuli yasema, huku kula msafiri, si msafiri ruhusiwa kula, huku kuswali raka mbili mbili si ni ruhusa. Arrukhasu la tunatu bil maasi, ruhusa haziruhusiki, yani hazifungamanishwi na maasi. Ukifanya maasi kidogo tu ile ruhusa ufanya nini? Huruka. Sasa ile ruhusa mpaka uwe wewe uko kwenye kategori ambayo kwamba huna sukari, huna presha, huna sijui nini, huna nini, ndio wafaa kuitumia. Tumefahamu hapa? Tumefahamu? Tumefahamu hapa? Haya. Katika usomaji wa Qur'ani kuna kitu kinaitwa kusoma, tilawa na qiraa. Alladhina yatluna kitab Allah. Kuna kusoma, mimi nimeshika Qur'ani tukamwona mtu huyu ambiwa yatlu kitab Allah, yani yeye wasoma bila kutoa sauti. Kuna kusoma Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa qala alladhina kafaru min aljinnati wan nas, malikin nas, min aljinnati wan nas, bismillahirrahmanirrahim, Allahu samad. Si kuna watu wanasoma namna hiyo, na kuna watu hakuna kinachotoka harufu yote. Muona mtu chembe cha watu kwetu, shuka kwa joshi tu, shuka nawe ya homo huzegea kitu. Ona wewe ufungu, wewe ukimwona mwana ufanya nini? Ufungua peji tu, ufanya research. Hizi zote ni ndia mbili, bora ni ipi? Usome ulimi, usome ile Qur'an ni bora. Ulimi ufanya nini? Kwa hiyo kuna kusoma kwa kuangalia. Sisi Kiswahili itakusoma kwa kuangalia. Kama usoma vobao, hakuna hata kusoma bao akasoma Nawal Center. Akinua macho tu ashasoma kwamba hapa kumeandikwa nini? Nawal Center. Tuko kule uambiwa kusoma kwa nini? Kwa mato. Kuna kusoma Qur'ani kwa mato, kuna na kusoma Qur'ani kwa ulimi. Yaani kusoma kwa mato na moyo ndo hoko hoko. Ule moyo siku moja alikuwa kwa idaya hiyo kizungu, akamwambia ila soma pale Akaangalia kisha nimesahau pale. Besoma pale kumeandikwa nini, ati ameangalia kisha samani ninasahau pameandikwa nini. Oh, umesahau huyu huyu. Sasa kusoma bora ni kusoma utumie nini? Ulimi. Kwa hiyo kila ukireact na kila kinacho react na wewe chapata thawabu. Wewe mara nyingi zingine, lakini ukisoma kusema wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Wana sasa wa react vile, yani kweli na nyinyi pia sisi Mungu tumeyapata kweli yale Mungu yote aliyotuahidi sisi, na kujibu tu inwana yale Mungu aliyotuahidi yote tumeyapata. Mungu ametuahidi mkiacha mabaya mtapata kadhaa, ukifanya mema mtapata yote hana nyinyi tuambieni, kule kuna shizi kwenu, kule kudanganya, kule kujepa, kule kupokonya, kule kutukua haki za watu, kule kuzini, kule kufanya hili, kule kusengenya. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, na nyinyi mmepata kile mlioahidiwa mkasema Mola wetu, sijui Yesu wetu, sijui nani wetu, sijui mizimu yetu imetuahidi ni kweli na sisi tumepata? Sisi tumeahidiwa tutapata kadhaa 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 kadhaa. La, swala la pili, na nyinyi si mliahidiwa na Mungu asomtii atafanya nini? Asomtii Mwenyezi Mungu atamtia wapi? Twawauliza sasa, mumetiwa kweli motoni hamkutiwa? Qalu naam, ni kweli motoni, tuko motoni. Faadhana muadhinun, haya tangazo. Khalas, sasa tangazo, wa motoni motoni, wa peponi peponi. Allanatullahi ala dhalimin, laana Mungu yashukia lo. Hakhi, mmeambiwa bwana muabuduni Mwenyezi Mungu, Mungu atawapa pepo, Mungu atawapa kadhaa, Mungu atawapa kadhaa, hamutaki. Msimkufuru Mwenyezi Mungu, msimkatae Mwenyezi Mungu, msimwasi Mwenyezi Mungu, mtakwenda kuchoma, mtakwenda kuteswa. Mumeona sasa. Sasa ndo je, ni kweli? Sisi ni kweli tumepata, na nyinyi mmepata moto, mmekula bati eh? Kama pale polisi akwambia hapo, kijana, suluhu usiibe bana, tosha, mmeiba, mmeshikwa, basi na wewe na maneno mingi. Hii ni moja katika yaitwa anwa'u ta'dhib. Yaani wewe mwadhibu mtu na uko umeona, silikwambia sisi usijipe mbavu wewe, paki huku kibao, utajepa tena? Sijepi, utajepa bado, ukimwata watarudia tena. Umefahamu? Sasa kusoma kwa ulimi au kusoma wewe mzima ni bora zaidi kuliko kusoma kwa kuangalia. Ile inaitwa kusoma kwa kuangalia. Naam, nafikiri mmeajibu yote mawili. Naam. Aha. Dua yaweza kubadilisha kadari. Manake kuna hadithi la yaruddu dua, la yaruddu alqada'u illa dua. Dua peke yake ndio yarudisha qadha. Qadha ziko mbili. Yaani Mungu aliyoyahukumu mambo mawili. Mungu aliyoyahukumu mambo mawili. Mwatie. Mwatie. Wewe mkinishughulisha huyu hukuvuta hukuvuta unishughulisha unitoa kwenye. Kuna qadha yaitwa qadha mubram na qadha muallaq. Hiyo mimi binadamu ukifanya movement hivi hili bongo langu mwalifanya nini? Mwalitembeza. Sasa na mimi upenda ni focus mahala. Qadha kuna mubram na qadha muallaq. Kuna qadha Mwenyezi Mungu wewe piga huwa khalasi, hiyo hiyo ndio hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Hakuna. Na ndio huyawahi kusikia kuna mtume alitumilizwa mara akatoka kwenye chama cha utume. Ushawahi kusikia? Lakini utasikia fulani ndo chairman leader wa sijui chama fulani, mara yeye mwenyewe chama kile kile kimekuwa hakifai, si chake tena. Ameruka. Yeye ndo alokiasisi akaenda kwingine. Sasa hizi yaitwa qadha muallaq. Yani kuna mambo fulani Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na mambo fulani. Ukitoa sadaka itakuhifadhi, ajali utapata, lakini ulikuwa uumie huumii tena. Ile kukinga nini? Au ile kukinga ni dua ya Rabbi. Umeingia safarini wewe ukasoma dua ya safari, Bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwata.
illa billah. Bismika Allahumma kharajna wa anta akhrajtana. Allahumma sallimna wa sallim minna wa ruddana salimin wa hab li kulli minna ma wahabtahu lilghanimin. Ukasoma dua subhana alladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi laghafurur arrahim. Allahumma inni as'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarla, mpaka mwisho. Inshallah tawatolea klipu hizi dua tu mtu awe nazo ndani. Sayyidina Ali asema mwenye kusoma dua hii kwenye safari kisha akapata ajali akafa, dia nitalipa mimi. Yeye ndo atakwenda kulipa dia, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema hizi ni kinga ya msafiri. Sasa ilikuwa upate ajali, lakini ilikuwa upelekwa ICU, si haba, mpelekwa emergency tu. Ni haba, ni haba. Manake ajali ile mtu akiangalia ile gari, akiangalia ametoka iye, alimwemo ndani huyo, haiwezekani. Nieleze ile ndiye alotoka. Umefahamu? Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa alitukuliwa mashamba akapelekwa hoteli, hoteli nzuri. Sasa ule bwana naye hapendi kuonesha kwamba yeye ni mtu wa mashamba, aone. Unajua kuna watu wengine wanapenda kuonesha kila kitu yeye afanya nini, ajua. Sasa amepelekwa hoteli, amepelekwa pale mwanzo akapewa kadi. Kifika kwenye rumu sasa afanye nini kadi mie hiyo, ukifika kwenye rumu utakaopewe nini ufunguo hayu. Sasa sihaba akapita mwandani wake rumu akaiweka ile kadi naye akaeka. Sasa akiingia kule ndani, akiingia choni akaliona lile bath lile. Ah, mbona mimi nimeingia sehemu ya kuoshea maiti? Wamezoea lile beseni refu lile akulwa hiyo. Hamulizi. Bathtub lile la choni lile, hata kama maiti uoshewe si zoni waziko uingie uoge. Sasa yeye alipoliona lile akasema hii nyumba yangu, hii chumba yangu kumbe chumba ya kuoshea maiti hapa. Sasa atafuta mahala pa kukidhi haja. Mezengea, mezengea, akaona mahala kumefunikwa, akifungua akaona maji ndani, akasema labda hii ni ile mtungi kule kwetu mitungi, lakini maji imebakia kidogo. Sasa mekula choo kimshishia, fanyeni taabani, taabani, yani kule choni taabani. Sasa afanyeni, akanena jaliwe yo, kaangalia ukaona kuna pengee, unajua pengee vile vidirisha vidogo, kanena nitakunya kwenye soksi. Akakidhi haja yake kwenye soksi, kisha sasa akapiga fundo, sasa kawa atakurusha ile mashallah ikafaulu. Lakini sasa akiangalia ukutani namna hii, ukuta mzima ameufanya nini? Ameupaka choo. Subhanallah, balai, aibu kubwa hii. Fanyeni sasa. Sasa akatoa mlango kitwa tini, huzengea wale cleaner, akamuona mmoja, bwana nataka unistiri. Kivipi? Zamani hapo mwanzo mwanzo kwa mambo ya kadi haya, nataka unistiri vipi? Ambia bwana, mimi bwana kuna balaa ingia choni. Sasa mmeingia choni, ukuta mzima umeupaka choo, nataka unistiri, takupa shilingi 200. Akamwambia twende ukanionyesha. Ule akifika akiangalia ukuta, kama utafikiri umepigwa ile spray. Ule akamwambia bwana, mimi nitakupa 400, nitakwambia ulikunya vipi namna hii. Hii design ulotumia ukaeneza ukuta mzima, hii mimi nitakupa 400 badala 200. Ala kulli hal. Sasa swala lilikuwa swala gani? Kadari haibadiliki. Yani kuna kadari zabadilika. Ukiomba dua Mwenyezi Mungu hukufanya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kutuamrisha tuombe na hakuna mabadiliko. Na ndio ukaona sisi tukiomba tunasema Allahumma inna la nasaluka raddal qada bal nasaluka lutfa fihi. Sisi hatukwambii badilisha mpangilio wako, lakini tufanyie upole katika ulolipanga. Sasa kuna kadhaa yabadilika totally 360 degree yabadilika.
Kwa sababu yenyewe haikuwekwa lazima iwe hivyo, na kuna kadhaa tayari zishawekwa, no way, haiwezi kubadilika. Sasa hatuwezi kuzijua, ni mimi na wewe juu letu kufanya nini? Kuomba. Swala ule asema mtu hufaa kujifunika, akiswali afinike uso mpaka hapa. Yoyote atakaye kufinika namna hii ni swala yake haisihi. Lazima katika sharuti ya kusujudu wa antakuna aljabhatu makshufan, mwanamume mwanamke lazima liwe wazi. Hii sehemu lazima iwe wazi, lazima. Ikiwa umeifinika kwa bendeji, umeifinika kwa shuga, umeifinika kwa kofia, swala haisihi. Weka hapa, lakini hakikisha kuna sehemu hata kidogo, hata kidogo, hata sentimita 2 ya imekaa chini. Lakini ya nini na wewe sikuswali tu, ukimaliza lishindilie kofia mpaka huku, haina neno. Sawa? Naam.
Naam, kuhusu swali la kusuru
Mmoja wapi?
Nairobi.
Nairobi. Mmoja musitaye amu kaonekana mimi mpiga mifano. Mmoja wapi? Dar es Salaam. Mmoja wapi? Ah, Kisumu andreka na maandamano hayo. Tupeke huko, tupekeni sehemu. Hata Nairobi hatutaki, taka mahala wewe ukiingia makini, wewe ungie moya Zanzibar, onesha chuma. Sawa? Haiwezekani wewe una wake sehemu nne na huna nyumba nne. Unajua, umeona kama mimi hapa kwangu na Amu kuna mke wangu. Mimi nikifika Lamu sina ofa kwa sababu kwa mke wangu ni kwangu. Mimi mke wangu keti Amu, mimi hapa hakuna mke. Nikifika Amu sifai kukusuru kwa sababu nimefika kwangu, na hapa nikija sifai kukusuru, ndipo ninapoishi. Sasa wewe mwenye nyumba nne utakusuru njiani, lakini ile kutoka Mombasa mpaka Dar es Salaam utakusuru. Ukifika Dar es Salaam hakuna kuisha ofa, utakusuru katikati baina Dar es Salaam na Zanzibar. Ukifika Zanzibar, si nimefika kwako, kuna ugeni mtu na mke mahala? Yaani ule mke uketi hapo, kuna tofauti ya kwenda na mkeo. Mimi na mke wangu tumekwenda Dar es Salaam, sote tutakusuru, tegemea tutakaa siku ngapi. Mimi na mke wangu tumekwenda Zanzibar, tutakusuru. Lakini la, na mke Dar es Salaam, na mke Zanzibar, na mke wapi? Maka. Mbona mtu peki Maka jamanini na nyinyi? Una mke Maka, una mke Madina, ewa. Raha raha. Hukuzuru kwa sababu kwa mke wako ni kwako. Naam. Wakfu ni kukitoa kitu katika milki yako wewe kuipeleka kwenye milki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Sasa twaweza kitu cha watu wengi tukamwekea wakfu mtu mmoja. Twaweza kitu cha mtu mmoja tukawekea wakfu watu wengi. Na wakfu waweza kuiwekea jiha. Jiha ni kusema kama wanafunzi, walimu, madaktari, mayatima. Hii yaitwa wakfu kwa jiha. Yani jiha mtahitaji kizungu? Umar, jiha utahitaji kizungu? Tuseme society, sio? Kuwekea mayatima, hii yaitwa jiha. Walimu mtahitaje? Yani mimi nimeweka wakfu kuwekea jiha. Jiha ni sehemu maalum, ima walimu, madaktari, mayatima. Hamuisi kizungu? Kiarabu itwa jiha. Haya, society. Kama ndivyo ndivyo. Najua kuna watu kwenye YouTube watakuwa wamenirekebisha. Kuna watu mashallah wasomi kwenye YouTube kushinda nyinyi. Tena wengine wanawake. Sasa au si society independent, mmemwekea shekhe langu Izudini, ndio mzee? Ewa. Au nimemwekea mwalimu wangu wa skuli fulani, au nimemwekea daktari, au nimemwekea gavana wangu. Yani umemwekea mtu independent, au nimemwekea mtoto wangu, au huu wakfu ni wa mke wangu. Wakati ukiweka wakfu, sio kile kitu ndio kichawa ni wakfu, ni natija ya kile kitu. Pale unapoweka nyumba, si nyumba ndio wakfu. Sasa wewe nyumba unene, hii nyumba nimewekea maimamu, mshahara utakuwa wewe, faida ya nyumba hiyo nini? Sijui mmenifahamu hapa?
Sijui mumenifahamu? Tatizo mimi nazungumzia masala wenye kuweka hawako kamwe hapa. Wewe umeweka nyumba hii, ni nyumba nimeiwekea wakfu msikiti fulani. Je, ule msikiti una shida na nyumba iko, lakini senti za zile nyumba ule anayesimamia wakfu huzila yeye, imekuwa ule msikiti ufaidika na ile nyumba? Sasa ndio nikawaambia wakfu si kile kitu, ni pato la kile umewekea wakfu ardhi, ardhi umeweka wakfu hii ardhi msikiti fulani, si ile ardhi ndo manufaa, ni manufaa ya ule msikiti, ni kitakachotoka kwenye ile. Sasa ardhi hulimwa, lakini senti hazionekani kwenda msikitini, faida yake hii ardhi ya wakfu bwana. Sasa ardhi ya wakfu ina faida gani? Tuko sasa, nikiweka wakfu mimi nyumba nikamwekea mke wangu kwamba kitakachopatikana kwenye ile nyumba kitakwenda kwa nani? Haimaanishi ile nyumba ni ya, sijui umenifahamu. Haimaanishi ile nyumba ni ya mke wangu, yamaanisha kinachotokea kwenye ile nyumba ni cha mke wangu. Haimaanishi ile nyumba iashibu, yamaanisha kinachopatikana kwenye ile nyumba chende wapi? Sijui umenifahamu hapa. Tumefahamu hapa. Sasa anayeweka wakfu amepewa nafasi kutafuta mtu anaitwa nadhir, kizungu ambaye twamuita nani? Trustee. Huyu nadhir, huyu nadhir kawaida yeye atakwenda according kwa yule aliyoweka hii wakfu, mimi nataka itumike so and so, 1 2 3 4, itumike kwa hili. Hafai kwenda kwa namna nyingine. Akenda kwa namna nyingine astahiki kuuzuliwa, kama wengi wanaosimamia wakfu hivi sasa. Ingawa tatizo linalotupinga kuna na kanuni, lakini leo ingekuwa sharia ni shariatullah, wewe umewekewa wakfu, kwa nini uende ukampe mwanamke wa mpenda, uende ukampe nyumba ya wakfu? Wewe ni mwadilifu katika wakfu? Wewe una wakfu, kwa nini wakfu hii someshe watoto wako na wewe hukuambiwa wasomeshe watoto wako? Wewe una wakfu, kwa nini pesa hizi wazilia wewe na watu wateseka katika kuitumikia? Hii ni wakfu. Lakini hutouzilika hapa, utaazirika hapa. Hatukuwezi kukuuzulu, lakini utakwenda kuazirika kesho kiyama. Na wengi na wengine ni maina ya mashekhe, yani ni maustadhi, ni walimu, ni watu wajulikana sana, lakini wala mali ya wakfu. Lakini si leo, kesho atakula kitana. Wewe ona kufaidika ukawanyanyasa, anayadhini anyanyasiwa, anayeswalisha ananyanyasika, anayefagia ananyanyasika, kesho utawalipa yote hayo. Sasa yule mwenye kuweka wakfu ni yeye, ataka kuipa organization isimamie ni yeye, ataka kumpa mtu independent ni yeye. Mimi naweza kutagua mutawakil, simamia, hii ni wakfu. Sharia haikuweka kwamba utaipa wakfu kamishna. Wakfu kamishna ni kitu kimekuja kwa juu kikaonelea kwamba, lakini je, kimechaguliwa kwa misingi? Sizungumzii wakfu kamishna kama wakfu kamishna ya Kenya, nazungumzia wakfu kamishna kama wakfu kamishna in general. Je, yachaguliwa kwa mujibu wa dini? Wajua kabla hatujakikipa kitu hichi bwana cha Waislamu, Waislamu kilichaguliwa kwa misingi ya Kiislamu. Kitu hakiwezi kuwa cha Kiislamu ila kichaguliwe kwa misingi. Kama leo twaweza kikweli kusema Chief Kadhi ni chama cha Kiislamu nacho chachaguliwa kwa misingi siyo ya Kiislamu? Makadhi ni kweli kisharia twaweza kusema hawa makadhi wamewekwa kupitia mpangilio wa Kiislamu? La wallah. Na hivi sasa kuna uchief kadhi, mtaona kutachaguliwa kabila fulani. Wakati tulipokwenda mimi, ati mimi Izudini, nikapambana na kuna mmoja katika majaji aitwa Muhammad Warsame. Warsame. Huyu Warsame ndo anayefanyia interview, ndiye anayezungumza. Chief Kadhi amekaa pembeni. Warsame licha kujua chief kadhi, ukadhi haujui. Sasa ni kweli kadhi aliyochaguliwa na Warsame astahiki kisharia awe kadhi?
Warsame ndo apitishao, si chief kadhi apitishao. Mimi nimeingia kwenye interview, alikiwa kiniuliza tena Warsame, wajua mimi nimefeli kwa nini? Sina certificate ya form 4. Sasa mimi mfoji, mimi najua mimi naenda kwenye haki, kwa nini naenda na batil? Kwa sababu mimi najua naenda kwa masala ya kidini. I trust myself. Mimi sikuja hapa kwa kama naja naambia sasa wewe umesoma kizungu, kaambia kwa nini mimi nataka kuhukumu wazungu? Mimi siko kwenye nchi ya kizungu hapa bwana. Hicho kizungu cha mimi sasa wewe utanipeka mimi bajunini kule, kazi yangu haija, how are you? Fine. What's your problem? Akhi, uzungu sio dini. Hata Uarabu sio dini. Mtu Mwenyezi Mungu asemaje? Hakutumiliza mtume yoyote ila bilisani qaumihi. Hey, mimi na uzungu wapi na wapi? Sasa kweli kadhi ataguliwa kwa mujibu wa itakavyo Uislamu, ikiwa wenye kuchagua kina Warsame? Kwanza hichi na hapa ni bata niliseme kweli, ni lazima katika kuteuliwa makadhi wawekwe watu wajua ukadhi ni nini, uchefu kadhi ni nini, ziegezo za kadhi ni zipi, sio wawekwe kina Warsame. Sisi hatutaki law, sisi tuko kwenye dini, tunataka dini, hatutaki law. Usema lazima ajue law. Sasa mimi nitakuwa nitakwenda kuhukumu kwa law, nitahukumu kwa sharia? Ikiwa law wamaanisha ni sharia, kwa maana kilma tunja kizungu sawa, lakini ikiwa law wamaanisha kwamba constitution law ya Kenya, faida yake nini katika ukadhi? Na kadhi ni yatumika sharia ya kinini? Ajue sharia ya Kiislamu au ajue katiba Kiislamu? Wewe Warsame wajuaje? Mimi limenichoma sana, halikunichoma kukosa ukadhi. Alhamdulillah, angekuwa kadhi hamngeniona hapa sasa, pengine kwa Marsabit huko. Lakini limenichoma Warsame ya mhusu nini yeye kupitisha kadhi na kutopitisha kadhi? Na natamani hii ni klipu imfikie, ajue kwamba ajiingiza motoni, si kazi yake. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaanihi. Na kama kuna kina Aden Duale wazungumzia haki ya viongozi, wamweleze hili pia ni haki yaelezwe, bwana, si jambo lako, si kazi yako hapa. Hutagui majaji, watagua kadhi. Kadhi waache makadhi wachaguane, kutafutwe mashekhe wanaokubalika, ni maskola wamesoma, waijua dini, waweza kuipekua dini in out, wamuulize kadhi ziegezo zote za kisharia. Tuingie kwenye mirathi tumuulize mwanzo, anajua falsafatul mirathi nini? Falsafatul nikah ajua nini? Falsafatu talaq ajua nini? Alafu ndo twende na yeye sasa sambamba. Hii umeweka watu nyinyi. Kwa hiyo kuna vitu vimepatikwa katika Uislamu lakini havina viegezo vya Kiislamu. Vimepatikwa, vaitwa chama cha Kiislamu, sijui nini cha Kiislamu, sijui nini ya Kiislamu, lakini hazikwenda kwa mfumo wa Kiislamu. Sasa wakfu ni kitu amepewa ruhusa mwenye achague, nataka kumweka huyu, haya, nataka kumweka huyu, yule yeye na yeye ataweka vigezo vyake. Hukumu ya mwenye kumuharibu yoyote, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, ni atabeba dhambi zake. We tubia, lakini ule kila akiendelea na wewe una, ikiwa umemfundisha mtu mpaka akawa mwema, kila afanyalo lile wema na wewe utapata nini? Na umemfundisha mtu ovu, we tubia, lakini yeye kila akiendelea na wewe kwenye akaunti yako afanya nini? Si leo katika biashara ukileta mteja wapata percentage, na ule akileta na wewe pia wapata. Si ndio? Una makampuni mengine namna hiyo. Mimi nimekuleta wewe na percentage ya kuleta wewe. Wewe ukimleta wewe utapata yako na mimi nitapata aloletwa na wewe. Kila sasa ona tasalsul. Zile percentage zafanya nini? Basi. Na ule naye akimuingiza mwende hatari. Mungu atusalim salama. Naam. Maiti tumemweta maiti msikitini. Baadaye ikatabayan ule maiti yuwavuja damu. Tutamswalia na madamu yake au tumuoshe tena? Nafikiri mimi nimezungumzia masala kesho wa kwanza wewe na nusu ile.
Nimeuelezea mlango wa kuosha maiti tena, mashallah, sisi tulielezea na kama mwakumbuka tulipata na maiti haswa, yani si maiti ya maiti, yani mtu alikubali yeye amefanya nini, amekufa akawa kama maiti, tukafanya namna kumuosha hapa, namna kumkafini, tukaitiwa hapa hapa msikitini, iko kwenye video utaona vizuri namna ya kumkafini, wakafiniwa vipi, yani tulionesha kila kitu. Kwa hiyo tukazungumza kwamba katika sharti ya kumswalia ule maiti ni lazima maiti mwenyewe tahara. Maiti akivuja itabidi tena tumsafishe tena. Sasa ndo nikasema ni uzuri, sikizeni sana hapa jamanini, ni uzuri tukisha kumuosha maiti, tukimaliza ule maiti kufanya nini? Kumuosha, kabla hata hatujamkafini, tumemaliza tu kumuosha, kitu cha kwanza tumswalie. Wajua maiti hauwezi kumswalia ikiwa hujamuosha, lakini waweza kumswalia kabla huja kafini. Unasikia watu wanajibu hao, si lazima maiti kumvesha sanda ndio umswalia, lakini ni lazima maiti umuoshe ndio uweze kufanya nini? Asooshwa haswaliwi. Kwa hiyo kabla hatujamtia tasanda, mwanzo tumswalie, hata kama ni mtu mmoja, swalia. Lazima itakuwa kule nyumbani kwajulikana kibla ni wapi, muweke kwa ile namna aikwavyo msikitini, angalia kitu kiko upande gani, kifuate, funga swala, mswalie, at least awe ameswaliwa tukiwa tuna uhakika yuko very clean. Wakati tunapombeba potelea mbali sasa, natoke kitakachotoka, lakini swala ameshawahi kuipata nyumbani. Tusimtie tena dharubuni maiti, tumemtia sanda, tumemtia mapamba, twende tena toa kokoa. Na maiti wengine wazito jamanini, kuna midude mashallah, kitu cha kisawasawa. Wewe umeitoa jeneza kule mpaka hapa, unaambia irudisheni tena nyumbani, ukamwambia beba wewe pokea. Unatembea na begi la senti hapa, umefahamu ha? Kwa kukimbia kumkhafifishia ule, haswa ikiwa maiti mwenyewe namna hiyo amevundika vundika accident, mumemuosha, mkimaliza tu finika badshiti, mswalieni, mswalia uzuri kama maiti namna hiyo, twende naye moja kwa moja kule, mwekeni pale mlangoni, mkiingia kikoani kokote, watu wapige yahi maiti hata barabarani tuweza kumswalia. Hakuna kwamba ni sunna kumswalia maiti wapi, si sunna. Lakini hatumwambii mtu simlete maiti yako msikitini, lakini la kila maiti akiswaliwa mahala ambao si msikitini ni bora zaidi. Sikize tena, kila maiti ikiwa ataswaliwa si msikitini ni bora, lakini unajua vile msikitini tutapata kukusanyikana, tutapata kuambiana mawili matatu, lakini lau kukiwa kuna mahala si msikitini, swalia tu, bora zaidi. Umefahamu? Lao pale Tononoka kutakuwa kuna maspika, bora maiti apekwe pale. Sasa haina kurukuu, haina kufanya nini, kusujudu. Tutaswali na ziatu zetu, hakuna kuja peana ziatu, hakuna kuja peana simu, hakuna kutuwekea mifereji tu ya kutawadha. Ingekuwa kazi rahisi, janaiza lote upekwa pale, kisha yalla watu wakapata kuswalia kwa uzuri. Misikiti sangine haitoshi, umenifahamu? Parking hazipatikani pale, yalla nafasi tele, ingekuwa kazi rahisi. Mii ya Kiarabu huwa ina mahala itwa Jabana, ni sehemu special za kuswalia maiti tu, hakuingi maiti na swala zaidi uswaliwa hapo. Khalas. Kwa hiyo ni uzuri, lakini sasa ni hayo, hatujamswalia kitamaka ona huvuywa, lazima tukamrekebishe tena. Ama masala ya visa zinaotoka kwa za hija apewe maskini, ni kama wewe umepewa zaka uwape maskini ukawapa wasokuwa, utaenda kuulizwa. Lakini masala kunaambia nyinyi mko mstari wa mbele hamutetei, si mpaka mimi nijue. Mimi siulizi kuna visa, mimi siulizi kuna visa zimetolewa.
Kuna zaka zimetolewa, si yafuatilie, hayanihusu, kwa sababu yule alikwenda kupokea ajue, kila mmoja ajua kwamba mimi ni thumma la tusaluna. Hakuna Muislamu asojua kwamba ataulizwa. Uko Muislamu wa huyo sema mimi hakuna atakaye kuniuliza, hakuna atakaye kuuliza hapa hoko. Basi sasa wewe usibabaike kwamba kwa nini hukuletewa. Pengine wewe wapata thawabu za hija na hujaletewa visa, na waweza kwenda hija usipate thawabu. Kwani wewe wataka kwenda, wataka thawabu zake? Ukweli? Basi lalamike. Ikiwa muhimu ni kupata thawabu, Mwenyezi Mungu watu, kuna wengi wataingia peponi kwa thawabu za hija na hawakwenda, licha kwenda Maka, hata Nairobi hawakwenda, lakini kwa kuwa walikuwa wanania watamani kufanya nini? Na tukua yakini kuna watu wamekwenda Maka na hawana thawabu za hija, au huniamini hilo? Kuna watu henda Maka na hawana haja thawabu za hija. Sijakwambia ni fulani, ukimfanya ni wewe. Na kuna watu hawajawahi kwenda hata Nairobi na wana thawabu za wapi? Za Maka, kwa sababu nia. Nia. Kwa hiyo wewe kuwa na nia nzuri, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa mazuri. La ilaha illallah al-azim al-halim. Amesema watu huswali magharibi, mtu akaja raka ya pili akaswali, amepata raka mbili, imamu akipiga salamu na yeye akapiga salamu, tutamwambia hakuswali magharibi, ametarakai. Magharibi ni raka ngapi? Yeye ameswali mbili. Jamani, ni tuweni makini. Lakini pia na wewe ukimwona mtu amefanya nini, mkumbushe kwa makini. Si haba nga ameswali mbili hata moja, si haba. Kuna mwingine hata Allahu Akbar hakupiga. Lakini mueleze kwa makini, bwana, hii magharibi na magharibi. Kuna wengine hawataki kujua, akija imamu amerukuu na imamu ni huyo baba saa robo, hana gavana hushuka kweli kweli na twin turbo hapo kwa hapo, Allahu Akbar, swala magharibi. Hao sikia watu washuka vonao, wewe soma sura ndefu. Lakini angalia Ahmed, siku ile Ramadhani ya mwisho, siku ile soma Yasini magharibi kama tiwa makonde waambie silo pata potea ile siku ile ya 29 mwezi huonekani, inshallah huonekani ile Ijumaa. Siku ile Ijumaa magharibi, haraka ya nne hakuna kufunga kesho, piga sura swala raka ya kwanza Yasini nzima, ukipiga salamu hakuna mtu nyuma. Kwa hiyo ni makosa, ni makosa kwa wale hasa swala magharibi alilolisema bwana ni la kweli, tuweni makini. Haimaanishi kwa magharibi atakiwe swaliwe, haitakiwi ile magharibi mbio mbio watu kama mashindano. Haa. Na rakani tatu, rakaa ziwe tatu kwa makini inshallah. Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie kwa swala lako. Ndilo hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. La ilaha illallah al-azim al-halim.